Karibu tena kwenye msimu mpya wa burudani za ushindani na fursa za kibiashara. Hii ni Masoko Cup 2025, mashindano makubwa ya mpira wa miguu yanayokutanisha wachezaji wenye vipaji vikubwa, timu bora kutoka kila kona ya masoko makubwa jijini Dar es Salaam na maelfu ya mashabiki wanaopenda kandanda safi. Tunakualika kama mdau, mfanyabiashara ama kampuni kushirikiana nasi msimu huu kwa kupata nafasi ya kupekee kutangaza nasi huduma zako na bidhaa zako kupitia jukwaa hili kubwa la Masoko Cup 2025. Jukwaa hili lina maelfu ya familia na wapenzi wa michezo. Kupitia kampuni yako, chapa yako itaonekana kwenye kila jezi za wachezaji, mabango ya uwanjani, mitandao ya kijamii, radio pamoja na TV, na pia matangazo ya moja kwa moja kwenye viwanja mbalimbali. Inakupa nafasi ya kufikia wateja wengi kwa wakati mmoja na kwa njia ya burudani. Karibu kutangaza nasi msimu huu wa Masoko Cup. Masoko Cup si tu mashindano, bali ni harakati za kuibua vipaji, kuunganisha jamii na kuleta maendeleo ya ukweli kupitia michezo. Karibu kutangaza nasi, tupigie 0615396191. We are ready. Imepewa nguvu na Lisa College, Nyasosi Traditional Clinic, Mkumbi Investment na CRDB Bank.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, siku nyingine tena msimu wa Masoko Cup 2025. Hizi ndo anga zangu. Mtu mzima nimetoka nilikotoka, nimekuja mpaka Msongolwa. Kama unasikiaga story kuhusiana na Msongola, sasa leo tumekuja Msongola, kilomita za kutosha kutoka jijini Dar es Salaam. Na hii ni wilaya ya Temeke bado, wananiambia wanatamani waongee kuhusiana na Masoko Cup 2025 wakiwa na mambo yao ya kuzungumza kidogo kuhusiana na ushiriki wao kwenye Masoko Cup. Hawa jamaa walishawahi kushiriki msimu wa kwanza, lakini msimu huu haukwenda vizuri. Sasa bana, mimi nataka leo tuzungumze hapa na washikaji. Nafikiri umeona banda hili limekaa, watu wametulia. Tunataka tujue kuhusiana na ushiriki wao wa Masoko Cup 2025. Mwaka juzi walitolewa, walikuwa ni majunia wengi, lakini kwa sasa hivi bana wamelipa form, wanataka kushiriki na mji lazima uwe na wazee, na wazee ndo hawa. Lazima tuzungumze kidogo. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Shwari.
Wewe wenyewe mtacheza, nimeona jezi hiyo. Nani achezi? Kuna mwenetu hapa achezi. Niambie.
Safi tu.
Msimu wa Masoko Cup 2025 una utofauti gani na msimu mwingine?
Msimu huu ni msimu mzuri, watu wamejiandaa na kama mashindano kila siku yanavyozidi kukua na yanavyokuja kwa mashindano kila mwaka yanavyozidi kwenda, kwa hiyo mashindano yanazidi kubadilika. Na sasa hivi timu zimejiandaa na masoko yamejiandaa na sisi pia tumejiandaa kushindana. Mwaka jana tumeshindana, tumetolewa kwenye hatua za awali, lakini safari hii tunashindana ili mradi tuweze kuchukua ubingwa.
Bwana, wanasema Msongola ni sehemu ambayo pengine mtu mmoja tu ndo anapambania timu. Ni kweli huyu jamaa anapambania sana timu. Vijana wengine imekuwa na wewe mwenyewe upo.
Mimi ndo meneja.
Sasa mpira upo?
Mpira upo hapa na umwaga kama kawaida.
Unamwaga kama kawaida. Masoko mengine 30 na masoko 24 makubwa Dar es Salaam yanashiriki, si ndio? Kuna ubavu wa kutoboa?
Ubavu upo sababu sisi tumejiandaa na tumejipanga kushiriki mashindano. Kila mwaka tunashiriki na mwaka huu pia tunashiriki.
Si tumetoka soko la mbele hapo laitwa Mbande, wamesema walivyochukua fomu walimtuma mtu Kigoma siku hiyo hiyo. Ana kama wiki mbili hivi kwa Kigoma. Wao unasemaje mtu wangu?
Mpira hata maneno maneno hayatakiwi. Kwenye mpira watu wanataka kuangalia kwenye uwanjani wanavyoperform. Wao waache maneno kama Kigoma, mpira wachezee Kigoma, mpira wachezee hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam hapa hapa kwenye viwanja tunaonekana alienda Kigoma na sio Kigoma, nani ana uwezo.
Mambo vipi?
Safi, vipi kiongozi?
Kama kaa.
Namshukuru Mungu.
Bana, misimu miwili iliyopita hukufanya vizuri. Msimu huu inakuwaje? Japo wewe ni mtu maarufu sana.
Huu msimu wa tatu kwangu mimi, msimu wa tatu. Sababu mwaka jana tulikuwa na Kisewe, mwaka juzi tulikuwa kwa Msongola kama Msongola. Na leo mwaka tena msimu wa tatu mrudi Msongola kama Msongola. Mimi kubwa mimi naelewa mashindano, si ndo malejendi wa mashindano yako. Mimi najua fika. Kocha msingi tumejiandaa, tutapambana. Mimi ni mchezaji. Na mimi najua ugumu wa mashindano. Na baadhi ya wachezaji tuanza nao toka msimu wa kwanza hadi sasa ngine tunao kama mimi mmoja wapo. Kwa hiyo mimi naamini kwa hapa na space kubwa na mashindano. Na imani tutafanya vizuri zaidi.
Naamini mtafanya vizuri.
Tutafanya vizuri.
Bana, ngoja niongee na mshikaji wangu. Maalim vipi? Nipe tano mzee. Wanakuita nani wewe?
Naitwa Juma Tengeza.
Juma?
Juma Tengeza.
Juma Kengeza.
Yeah.
Mbona hauna Kengeza sasa? Au ndo AKA?
Ah, hiyo jina la ukoo hilo.
Ah, uko unaitwa Kengeza?
Yeah.
Wanangu mmemwona Kengeza?
Yeah, mzee.
Sikiaga tu makengeza Kengeza, leo tumekutana na Kengeza mwenyewe.
Ndio.
Niambie mpira upo hapo bwana Kengeza?
Ah, mimi hapa mpira tena ushaisha, mimi shabiki.
Wewe shabiki?
Yeah.
Unahisi kwamba tunatoboa?
Yeah, mwaka huu tumejipanga vizuri. Lengo letu kuchukua ubingwa, hakuna lengo lingine.
Mashabiki, hujai kucheza kabisa mpira?
Nimecheza na historia zangu.
Kwa unazima ngapi she?
Mimi nakula full bar, nacheza full back.
Cheza full back ne.
Yeah.
Watu walikuwa wakikutana na wewe bora mtu aende hospitali mwenyewe.
Kabisa naogopeka.
Unaua sana. Bwana Kengeza umetisha sana. Brother vipi?
Fresh inakuaje?
Kama kawa tano hii hapa.
Harakati vipi?
Sema Manchester haifanyi vizuri.
Ndio hivyo hivyo mwanangu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa makubwa tu.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 Msongola mmeingia. Unawaambiaje mashabiki wenu?
Mimi ninachosema kidogo, tuwe na imani na uvumilivu. Tuwe na imani na uvumilivu. Zaidi ya usajili, tuongeze na usajili, basi tuendelee kufanya vizuri.
Mpira upo hapa?
Mpira upo kama kawaida tu.
Unasema kweli?
Mimi naitwa Mpanzu.
Wewe ndo Mpanzu.
Baya ubwela dugu umala.
Oya Mpanzu huyu hapa.
Mimi ndo mwenyewe.
Bana, safi sana mzee. Nimekutana na legend ambaye pengine ameipigania sana Msongola, au sio? Amekuwa anajaribu soka lichezwe, vijana wapate nafasi wacheze, na mwaka huu 2025 tunaye tena. Maalim ni aje?
Mimi nashukuru Mungu salama salimini.
Bana, kidumu chama bana, nimeona
Chama cha Mapinduzi kidumu chama tawala, ndio chenye nchi hicho. Sisi tunashukuru kwa uzima tulikuwa nao, ila shida sisi bado mji wetu bado uko nyuma sana, ndio shida. Shida iko bado iko nyuma, bado tuna ule uzamani zamani.
hawa watu wa Msongola ndo wana hiyo mambo.
Bado tuna uzamani zamani. Wakati tubadilike ili tupate fursa, tuwape fursa vijana ili maisha yaende. Lakini sasa wazee bado wako nyuma sana. Tuko nyuma sana, tuna uswahili umekuwa mwingi pasipo sababu.
Wewe unawaambiaje wazee?
Tunatakiwa tubadilike, tuandae vijana wa baadaye, maendeleo yetu sisi ndio maendeleo ya baadaye. Sisi tushakuwa wazee sasa hivi. Tushakuwa vijana, watatuendeleza maisha yetu na faida itapatikana.
Lakini soko Msongola imekuwa kwenye ramani ya Masoko Cup, nafikiri imeonekana kwenye matelevision mara nyingi, mmekuwa mnashiriki pia kwenye michezo hii, imewapa umaarufu na vijana wamefahamika, si ndio? Wazee wengine hawajaiona hii.
Ni sahihi, ni sahihi, na sisi tunashukuru, na ndio maana tunazidi kuleta sehemu hadi sehemu, leo kwenye kahawa, kesho kwenye draft, kesho kwenye bao, mpaka mradi tutaendeleza. Wataelewa tu wazee tunachokitaka.
Hawataelewa.
Wataelewa, wataelewa sana.
Wengine naona wanachungulia kwa mbali.
Wataelewa wazee, hata kama wanafiki wapo, watajua tu.
Wasipoelewa mtumie bwana Kengeza hapo.
Wala kuna shida, wataelewa, wataonyesha vizuri.
Tawaonyesha. Mzee kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Safi tu.
Msongola inasemaje?
Safi. Safi.
Hivi Msongola hapa kitu gani maarufu sana Msongola?
Hapa kitu maarufu ni michezo kama drafti, kama bao. Maana wamekuja madiwani, wamekuja viongozi tofauti kwa ajili ya michezo.
Cheza hapa hapa.
Hapa hapa.
Sasa vijana wameingia kwenye Masoko Cup Tournament 2025. Wanaenda kupambana kidogo na masoko makubwa 24 Dar es Salaam. Wewe unasemaje?
Kwanza kama wameingia tufanye juhudi na jitihada tupate kombe.
Fanya juhudi.
Na jitihada tupate kombe.
Jitihada za wazee tunazijua, za kisayansi kidogo, vijana waende mbele.
Sasa hivi sio sana. Sasa hivi inatakiwa juhudi. Hizo zimepita enzi za zamani za kina Edibily Nyamila. Lakini sasa hivi watu wanataka mazoezi na juhudi, unapata kombe.
Bana, na mwaka huu vijana wanashiriki vipi kwenye uchaguzi mkuu? Unaona hamasa ipo?
Hamasa ipo. Maana hamasa ipo, tumechagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kapita, na sasa hivi tunaona jitihada kwa sababu kapita kwa kula nyingi. Kwa hiyo hizo kula zinaonekana kwamba watu wako kwenye jitihada ya kuchagua viongozi bora.
Umetisha sana mzee wangu, mimi nakupa tano. Mambo vipi mzee?
Kwema baba, niko salama.
Uko salama? Wanakuita mzee nani wewe?
Na
Wanakuita nani wewe?
mimi naitwa Jackson Hamisi.
Wewe ni shabiki wa mpira?
Ndio.
Haya, Msongola ameingia Masoko Cup, unasemaje?
Mimi nasema Masoko naingie kwa sababu mpira ndio jambo la kwanza ambalo linaangaliwa hapa. Kwa mfano mimi nimekuwa mpenzi wa mpira tangia mwaka 1980, mpira wa Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Yanga akisema uchezi unajisikiaje? Yanga akisema hawachezi wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu wale si watani wangu. Wale najisikia vizuri tu. Kwa hiyo bwana, nasema kwamba nani hii wale wachezaji na waje tu nani vijana wacheze. Kwa sababu gani? Kwa kufanya hivyo mpira sasa hivi unatuelekeza katika sehemu nzuri. Angalia sasa hivi nani hii katika timu ya Simba sasa hivi inaenda vizuri kimataifa.
Na vijana wanacheza na nini? Mimi nataka uniambie hapa Msongola kuna wachezaji hapa.
Wachezaji wapo.
Ushakutana na vijana wanacheza?
Wapo kabisa.
Wacheza soka.
Wapo.
Bana, kudra zako ni muhimu sana. Tuko na mali hapa mzee. Mambo vipi?
Kama kawaida sana.
Baridi? Umepoa mwanangu.
Ile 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 baridi mwenyewe unaona.
Nini baridi ama ni aje? Waambie wakupe gaha bana, hujachangamka bana. Niambie unaitwa nani bro?
Bana, mimi naitwa Pasco Shedrack almaarufu Kavuruga.
Kavuruga.
Kavuruga hilo ndo jina maarufu na
Story ya Kavuruga ilikujaje? Yaani Kavuruga ilikuwaje?
Kavuruga ni jina ambalo anatumia mzee wangu, yani ubini wake.
Ukoo.
Ukoo. Kwa hiyo ukisema Kavuruga nahisi kwa Tanzania nzima ndo mwenyewe yani.
Inawezekana babu alivuruga sana. Kuchukua mashamba na nini.
Siwezi nikajua yani.
Watu wakawa wanasema yule mzee kavuruga.
Huenda ilikuwa.
Okay, niambie tunazungumzia Masoko Cup mwaka huu 2025 au sio? Msongola mmeingia kwenye tournament mwaka misimu miwili hamkufanya vizuri sana. Unaniambiaje?
Kwa msimu huu kama wameingiza timu nahisi watafanya vizuri kutokana na kwamba washaingiza timu kipindi cha nyuma ila kufanikiwa kufanya vizuri, lakini kwa sasa hivi nahisi watafanya vizuri maana.
Unahisi wanafanya bana? Tano hii hapa mzee wangu kavuruga. Mimi ngoja kwanza naongea na mwalimu hapa mzee shwari.
Shwari, mambo vipi?
Kama kawaida.
Niambie mzee.
Nakwambia umechomekea koti, t-shirt, uko maridadi kabisa. Mpira upo hapa.
Ndo wazee wa timu sisi hapa. Sisi ndo wazee wa timu.
Wazee wa timu.
Wazee wa timu. Msongola mpira upo. Semi Kesi kama unamjua katokea Msongola. Mzee Abdalla katokea Msongola. Hapa Msongola mpira ndio ulikozaliwa. Hata mwenyewe striker anapiga mpira, sema uzee.
Bado unaficha mali?
Ah, sio mchezo.
Shekhe unaficha mali?
Imo mnavutika mzee. Imo.
Bana.
Nakwambia mwana.
Unasemaje? Mwaka huu anaweza akashinda tournament hii?
Mwaka jana walikosea kwa sababu maandalizi yalikuwa madogo sana. Ila mwaka huu tumejipanga. Mwaka huu maketi inakuja hapa. Maketi inakuja mzee wangu.
Wanakuita
Mimi naitwa Dunia Ngwale.
Dunia?
Ngwale.
Wewe ndo Dunia. Bana, mimi nimezunguka kote watu wanasema Dunia sijui na nini. Leo nimekutana na Dunia. Dunia huyu hapa. Kama uko Mwanza, Tabora, wapi unaangalia, uko Moshi, uko Msaranga. Dunia ndo huyu hapa. Mtu mzima Dunia.
Yeah.
Sema Dunia unatupeleka vibaya Dunia.
Kwa nini mwanangu?
Dunia ni ngumu.
Ni wenyewe tu mnachezea vibaya dunia. Hii haina shida. Dunia haina ubaya, walimwengu ndo wabaya. Nyinyi ambaye.
Kwa nini uliitwa Dunia? Kwa nini uliitwa Dunia?
Mimi nimezaliwa mwaka 1978, nilikuwa napigana vita Tanzania na Uganda ile. Sasa ile misukosuko sababu mkubwa mimi niko tumboni kwake, nitatoboa kweli.
Hii dunia hii.
Dunia Wala kazaliwa dunia.
Mara kazaliwa Dunia. Bana Dunia, mimi nimefurahi kukutana na wewe Dunia.
Kubwa mwanangu.
Umetisha sana. Mwalimu huyo hapo mwisho tumalize. Ni aje?
Safi, hali Salama kabisa.
Uko salama? Shekhe, hii style ya kuweka baragashia hivi ndio inaitwaje?
Hii inaitwa ni mambo yote yapo huko juu huko kwa Mwenyezi.
Mambo yote hapo juu. Unakuita nani wewe?
Mimi naitwa Omari Rashidi Ngagula.
Omari Rashid.
Ngagula.
Sasa bwana Omari, vijana wameingia kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Unaniambiaje bwana Omari?
Msongola Masoko oe. Msongola Masoko oe. Hii ndio Msongola Masoko, vijana wameingia hii awamu ya tatu wanaingia, waliingia awamu ya kwanza wakatolewa kwa mapema tu, na sasa hivi wameingia tena, waliingia tena wakatolewa, na sasa hivi wameingia tena. Kwa hiyo vijana wetu wanajiamini na wanapenda michezo, kwa hilo tunashukuru, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waendelee vizuri. Sasa hivi tunawatakia kila laheri, wafike mbele au tufike mbele.
Nyie kama wazee wa timu mchango wenu ukoje wazee wa timu?
Sisi mchango wetu unaendelea kama kawaida, tuko na vijana vile vile wa kimawazo, hata wa kifedha, manake mpira unahitaji fedha. Unaona bwana, tuko nao vijana kwa pamoja, tunashirikiana kwa pamoja na tunacheza mpira kwa pamoja.
Bana hapa naona kila sehemu wanacheza bao, kila sehemu wanacheza bao. Pale pana ile ni bao ama ni draft?
Hapa uaga, hapa kuna bao, kuna draft na yanatokea mpaka mashindano ya draft, kwa sababu hii ni sehemu ya michezo na watu wengi wanapendelea michezo. Kuna watu wengine hapo wanacheza bao na wengine wanacheza draft na anatokea mashindano hayo.
Mashindano yanapigwa hapa hapa.
Mashindano yanapigwa hapo hapo.
Mshindi anachukua nini?
Mshindi anachukua hapo 300,000 mpaka mbuzi anachukua.
Bana hapa hapa inapigwa mpaka 300,000 hapo.
Hapo, yani hapo kila kitu hapo anakwenda.
Watu wanasukuma kete.
Vibaya mno hapo.
Mashabiki wanakaa wapi sasa?
Kwa aina mbalimbali kabisa.
Mashabiki wapi?
Huwa tunaweka maturubai hapa, tunaweka na viti, watu wanaangalia mchezo unavyokwenda.
Tanange unapiga. Nani bingwa, yani nani nguli hapa kwenye kusukuma draft?
Bwana, kata lazima iwe na michezo, isipokuwa na michezo inakuwa hii kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, jiji la Dar es Salaam, usione tuko ndani ndani.
Jamaa anasema michezo yenu mtoki jasho.
Nani sisi? Huyo mimi namwamini na wachezaji wangu wote nawaamini na
kama unapo draft yalitoi jasho.
Anapiga draft kila michezo anacheza. Tunashukuru Mungu.
Na nyie wazee bana wanasema kiafya lazima ukimbie nini utoke jasho.
Babu, tuletee maveterani siku moja hapa tuje kucheza, kama mnayo timu tuleteni, tutakuja kukipiga hapo muda wote ule.
Wewe ulikuwa unacheza?
Vibaya mno.
Ulikuwa unazima ngapi?
Aya, mimi nilikuwa nacheza namba 2, nilikuwa nacheza 7, nacheza.
Stopa mwenyewe.
Bila wasiwasi.
Mali haipiti.
Mpaka sasa hivi yani naweza nikacheza na vijana nikahangaisha nao vile vile.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2025 Msongola ameingia tena. Mimi niseme asante pia kwa Msongola. Tumepata ushirikiano wa kutosha na tunawakaribisha pia kwenye tournament ya Masoko Cup mwaka huu. Wao promise yao wamesema wana uwezo wa kumpiga yoyote ambaye anakuja mbele. Mimi ni nani nibishe? Leo nimekutana na surprise. Nimekutana na bwana Kengeza ndo huyu. Yaani ukisikia bana oh sijui mtu Kengeza, Kengeza ndo huyu. Lakini nimekutana na Dunia. Eh bana, dunia duara sijui nani, dunia sio duara, dunia ni huyu. Eh bana, asante sana. Hakuna story nyingine, story ni Tiki na Boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni Tiki na Boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni kwamba kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 tumezidi kuona changamoto mbalimbali kwenye masoko makubwa hapa jijini Dar es Salaam. Ili soko ambalo unaliona mbele yako, mwaka jana lilikuwa ni soko ambalo nusu yake kulikuwa kuna watu wanafanya biashara hapa. Lakini mwaka huu tumekuja tumeshtuka kidogo baada ya kukuta mfanyabiashara mmoja kwenye soko ambalo lina vizimba zaidi ya 1000. Tatizo ni nini? Tumepata nafasi ya kukutana na mfanyabiashara huyo mmoja, tuzungumze naye atuambie tatizo limekuwa nini mpaka wafanyabiashara wengine wameondoka, na wameondoka wameenda sehemu gani, na yeye anapataje pesa hapa. Mama, habari?
Mzuri tu, habari yani?
Salama.
Habari za kazi.
Naona mazingira ya biashara hapa kidogo yametushtua kidogo. Mwaka jana tulikuja, mwaka juzi tulikuja, kulikuwa kuna watu wameenda wapi?
Watu wameshindwa biashara, wameondoka.
Na sababu kuu ni nini?
Sababu kuu watu walivutiwa na stendi. Kwapo stendi ipo, magari yanaingia, yanatoka. Mnada ulikuwepo mkubwa, mara mnada ukaondoka, stendi ikafa. Tafrani baina ya viongozi wa serikali za mtaa na viongozi hawaelewani. Anakuja huyu anaongea hili, anakuja huyu anaongea hili. Ukiangalia watu, ukiangalia asilimia nyingi walikuwa wanafanya biashara si wenye vizimba. Wenye vizimba hawapo. Yaani hapa kwenye kizimba hapa ni mimi ni changu, ndio maana nina uchungu nacho. Kwa hiyo sasa mtu anaona siwezi kupoteza gharama na kupoteza hasara kwa sababu kitu si changu.
Na vizimba vilipatikanaje? Yaani mpaka mtu anapata kizimba kama hichi cha kwako. Ulitoa pesa pengine na hao wengine wametoa pesa waliondoka kwa sababu ya kukosekana kwa biashara.
Hapa kizimba eneo ni la Dulangoma. Kuna mtu anaitwa Mwalimu Steven Lulenga. Alienda akaongea na Dulangoma akasema kuna changamoto ya soko kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo rais alipotangaza na kusema kwamba wafanyabiashara wote, wajasiriamali wote wadogo wadogo watoke waingie ndani, Mwalimu Steven ndo akaenda kuomba kwa Dulangoma. Dulangoma akatupatia. Hakutaka pesa, alitaka shilingi 12,000 kwa sababu ilikuwa msitu. Pakalimwa, pakafagiliwa, hatukuchukuliwa hela nyingine. Kila mtu akaambiwa ajenge tofali zake kozi tatu. Ikifika kozi tatu tutaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hapa kuanzia chuma na bati ikawa ni 450,000, lakini inatakiwa mtu utoe 100,000. Laki nyingine tutalipa kidogo kidogo. Na mashallah tulitoa mpaka tukafika milioni 32. Mpaka unapoona hapa tulifika. Ni sisi wananchi wenyewe, hatuna nguvu ya serikali. Lakini baada ya hapo tu ukawa mkanganyiko, mambo hayaeleweki, wakati soko limesajiliwa na kila ikifika tarehe 5 mwezi wa 7 soko linalipiwa. Lakini bado hatuelewi, sitofahamu. Yaani tumebaki kama watoto wakiwa. Sasa tunasaidiwa vipi? Tunafanyiwa nini kama sisi wa Tanzania?
Okay, na tuna msemo wetu sisi wa mwanamke fundi. Tumeona wewe ni mwanamke fundi. Unaiambiaje serikali? Mheshimiwa Rais pengine anakutazama sasa hivi, waziri mkuu, waziri wa viwanda, unamwambiaje?
Mimi nawaambia kama mimi nasikia kuna mikopo ya kina mama, mimi namuomba Mama Samia anisaidie kwa sababu mimi mjane sina mume. Na ndio maana sijakubali kutoka. Na waziri wa viwanda na walikuwa mawaziri, wabunge, wanasiasa wote waje watupambanie soko letu liinuke. Mimi kama mimi sasa hivi nafanya kazi gani? Nilikuwa mjini nakaa nauza machinga kule. Nimejenga kibanda changu nimehamia huku. Nitatoka hapa mwanangu niende machinga saa hizi. Umri huu naweza? Lakini soko likifufuka na maisha yamefufuka, kila mtu atapata ajira, mama lishe atapika chakula, mwenye chips atakaanga, mwenye mkokoteni atafanya biashara. Ndio moja hapo. Mimi kama rais ananisikia, viongozi wananisikia wa nchi, kilio chetu ni soko. Msongola hatuna soko. Soko paka Mbande, na Mbande paka sasa hivi nauli 1500.
Unafika.
Ndio unafika. Mzigo ukirudisha hapa 5,000 ndio na mzigo wako. Sasa mimi napata faida gani?
Bana mtazamaji wa Channel 10, tumefika Msongola. Wao wanashiriki kwenye msimu mwingine tena wa Masoko Cup 2025. Vijana wamepata hamasa, wamechukua fomu, wanataka kushiriki, lakini wazazi wao, walezi wao, sehemu ambayo ilikuwa inawakutanisha pamoja, wanafanya biashara iliyowatambulisha pia Msongola kwenye Masoko Cup mwaka juzi na mwaka jana pamefungwa. Umesikia kilio cha mwanamama hapa sasa, amepaza sauti kwa Mheshimiwa Waziri wa Biashara, amesema na mbunge wake, amesema na diwani pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan afanye kitu kwa ajili ya Msongola. Mimi ni Evans tu kutoka hapa Msongola. Karibu tena kwenye msimu mpya wa burudani za ushindani na fursa za kibiashara. Hii ni Masoko Cup 2025, mashindano makubwa ya mpira wa miguu yanayokutanisha wachezaji wenye vipaji vikubwa, timu bora kutoka kila kona ya masoko makubwa jijini Dar es Salaam na maelfu ya mashabiki wanaopenda kandanda safi. Tunakualika kama mdau, mfanyabiashara ama kampuni kushirikiana nasi msimu huu kwa kupata nafasi ya kupekee kutangaza nasi huduma zako na bidhaa zako kupitia jukwaa hili kubwa la Masoko Cup 2025. Jukwaa hili lina maelfu ya familia na wapenzi wa michezo. Kupitia kampuni yako, chapa yako itaonekana kwenye kila jezi za wachezaji, mabango ya uwanjani, mitandao ya kijamii, radio pamoja na TV, na pia matangazo ya moja kwa moja kwenye viwanja mbalimbali. Inakupa nafasi ya kufikia wateja wengi kwa wakati mmoja na kwa njia ya burudani. Karibu kutangaza nasi msimu huu wa Masoko Cup. Masoko Cup si tu mashindano, bali ni harakati za kuibua vipaji, kuunganisha jamii na kuleta maendeleo ya ukweli kupitia michezo. Karibu kutangaza nasi, tupigie 0615396191. We are ready. Imepewa nguvu na Lisa College, Nyasosi Traditional Clinic, Mkumbi Investment na CRDB Bank.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.